Na kwa sasa tuzungumze na watu ambao wanahakikisha kwamba wanawajuza mapema watu wetu kuhusiana na ratiba ya michezo mbalimbali, lakini wanawapa updates wakati mchezo unaendelea, lakini pia kuwapa matokeo ya mwisho wakati mechi imemalizika. Hapa tunamaanisha vijana wa Hassan Mwelela, vijana wa online, vijana ambao wanahakikisha kila jambo, iwe ni Bundesliga, iwe ni Ligi 1, iwe ni kombe la shirikisho la Azam Sports, iwe ni ligi kuu, yani jambo lolote ambalo liko chini ya Azam TV wanahakikisha wana updates. Iko hapa na Abu Yusuf. Bana, kwema?
Kwema, nimependa ulivyoanza.
Mambo yanakwenda?
Nimependa ulivyoanza maana tumezoea maghorofa lakini kumbe kuna mgodi.
Changamoto nyingi mnazokutana nyie ni zile ambazo mimi huwa nazichungulia kwenye comments za wasomaji.
Ndio.
Kuelekea kwenye mechi ya Simba na Yanga, pengine kuna namna mmejipanga kuhakikisha updates zinaanza kabla hata ya siku yenyewe?
Kama hapo tunavyoongea tu, ili jambo liko hewani.
Okay.
Manake wateja wetu wa Azam TV kokote walipo wanapata kujua kitu gani kinaendelea hivi sasa, kwa sababu sisi tunachokifanya ni kuambia tu bwana, kuna jambo fulani kule Azam Sports 1 HD, nenda kafungue uangalie, na kama uko mbali na nyumbani pengine unaweza ukatumia Azam TV Max ukapata jambo lako. Kwa hiyo ni utamaduni wetu sisi kuwajulisha kila ambacho tunakuwa nacho mkononi ama tunachokuwa nacho kwa ajili yao. Tunaonyesha bwana, kuna jambo fulani, nendeni mkaliangalie. Na wakati naingia hapa nakaa naangalia kitu gani ambacho kilikuwa kimewekwa muda mfupi uliopita.
Naam, naam.
Ilikuwa ni wewe na Pato mnaongea hapa.
Yeah.
Kwa hiyo jambo liko hewani pia, kwa nahakikisha kwamba na wateja wetu hawakosi kokote kule tunawagusa, iwe mtandaoni, iwe kwenye television, iwe sehemu yoyote ile, hata kwenye radio pia UFM tunawagusa huko kokote.
Okay. Kuna mtu mmoja aliniuliza vitu vingi ambavyo mnavifanya vijana wenu online wako vizuri sana, lakini mbona hawafanyi wenyewe? Yani kwamba nyinyi wenyewe online mmeamua tu kwenda kuhoji watu au kufanya nini? Sasa bwana, mimi hilo jibu sina, ngoja nitawauliza wenyewe.
Kwamba tufanye sisi.
Mna mipaka, yani kwamba nyinyi online mna mipaka bana, nyinyi hamwezi kutoka mkafanya wenyewe jambo kuelekea Simba na Yanga lakini.
Tunafanya kuelekea Simba na Yanga tunafanya, na tena umeleta swali muda mwafaka kwa sababu kuanzia wiki ijayo wategemee timu ya Azam TV Online itakuwa mtaani.
Okay. Okay.
Nazunguka kuanzia asubuhi mpaka jioni, na miongoni mwa vitu ambavyo tunaenda kuvizungumzia ni kuhusiana na swala zima la NiSualaLaMudaTu, kwa maana kwamba Simba na Yanga mchezo wao huo wa Aprili 16 ni miongoni mwa vitu, kwa sababu vitu viko vingi.
Okay.
Unajua Azam TV bwana ni dude kubwa, lina vitu vingi. Kwa hiyo kitu nimependa hili swali kwa sababu limekuja wakati mwafaka, yani wakati ambapo sisi kama Azam TV Online tumeshalizungumza, na juzi tulikuwa na kiongozi wetu Hassan Mhelela pia akalikumbusha kwamba jamani, wiki ijayo tunaingia mtaani. Kwa hiyo yule ambaye alikuuliza jibu lake nafikiri amelipata kwa sasa kwamba tunaingia mtaani na hatuna mipaka hiyo kuingia mtaani.
Okay. Changamoto ambazo mnakutana nazo kwenye dabi zilizopita ambazo mnaona msimu huu hazitatokea, kwa changamoto kwa maana ya vikwazo na maanisha, lakini mnaona msimu huu bana hakuna ambacho hakitakwenda vizuri pengine.
Na changamoto pengine inaweza kawa ni kule kukimbizana na siku yenyewe. Unajua ile siku huwa ina mbio nyingi.
Heka heka.
Wewe mwenyewe umegusia kwamba kutakuwa na shughuli kuanzia asubuhi na baada ya shughuli pia kuna shughuli. Kwa hiyo baada ya mpira kuna shughuli nyingine. Kwa hiyo changamoto ambayo tunaenda kupambana nayo ni hiyo ya kukimbizana na kuhakikisha kwamba kuanzia ile asubuhi saa 1 mpaka mchezo wenyewe unaisha, tunahakikisha kwamba kila ambacho kinapaswa wakipate wanakipata kwa wakati na wanakipata kwa muda huo ambao wanakuwa wanauhitaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaenda kulipambania hilo pia. Mbona pia tumevamiwa.
Jambo zuri.
Ni jambo hilo ambalo tumevamiwa kwa wema.
Tumevamiwa kwa wema.
Ndio. Ya, kwa hiyo
Kwa wema wala ina. Karibuni jamani, karibuni mketi hapa. Karibuni. Unajua hata uwanjani huwa wanajitenga hivi hivi, kila mtu na jukwaa lake. Ndio maana unaona sijawaelekeza eti Simba kaeni huku.
Wenyewe tu
Wao wenyewe tu wamejua bwana, wale wameanza kule, sisi tunakaa huku, basi maisha yanaendelea. Sasa kwa kumalizia, kabla sijazungumza na wageni wetu ambao Tembelea hapo ambao walikuwa kule nje muda mfupi walikuwa wanakiamsha kule.
Yeah, kabisa.
Namna sasa ulivyojipanga pengine kwa upande wa mashabiki wajue mkitoka kwenda mtaani kunakuwa na debates mnafanya, mtakuwa mnatembelea tawi kwa tawi au mtakuwa mnakutanisha matawi mawili ya timu tofauti kwa wakati mmoja ili wajiandae sasa, maana unajua wengi huwa wanatupigia sisi, anza kampigia Ngoda, kampigia James, Kidedea au mimi au Rashidi, bana vipi kwetu mnakuja lini? Sasa sema wewe kwamba mna ile nasema model gani mtafanya mkiwafuata au mashabiki, ni tawi moja baada ya lingine au matawi mawili yanayosigana mnaenda kufanya nao?
Kikubwa kwa sababu mashabiki wa Simba na Yanga unajua ni wametapaka kila sehemu, kila eneo, na si mara zote utawakuta kwenye matawi yao.
Ndio.
Wengi utawakuta kwenye shughuli zao, utawakuta maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo njia pekee na rahisi zaidi ya kukutana nao na kuzungumza nao ni kwenye maeneo yao walipo. Kwa hiyo sisi tutawafuata walipo, wawe kwenye matawi, wawe kwenye shughuli zao, wawe kwenye sehemu zozote zile, kwenye mabanda ya kuonyesha mipira na vitu kama hivyo, kote tutawafuata na tutazungumza nao. Nafikiri ndio itakuwa ni njia rahisi zaidi ya kuwakusanya pamoja na kuweza kuwasikia wenyewe wanazungumza nini.
Nikupe kitu pengine ukifikishe kwa Mwelela mapema, bosi wako mkuu wako kitengo.
Ndio.
Moja kati ya swali ambalo utakutana nalo, ambalo sisi huwa tunakutana nalo kwenye kundi kubwa la watu, huwa anatokea mtu mmoja tu anakufuta chemba bana, kwa hiyo tukijibu maswali kuna zawadi. Yaani wanakuaga na hivyo vitu.
Ndio.
Kwa hiyo kama tukijipanga mapema kule na Mwelela na bwana Ashish kule, akupe gives away mbili tatu angalau muende nazo, msiende mikono mitupu.
Yeah, na sisi
Sasa mkono mtupu ulambwe.
hiyo ni jambo ambalo linawezekana. Azam TV hatujawahi kushindwa kitu. Unajua kabisa wewe mwenyewe Kabumbe ni shahidi wa hilo jambo. Kwa hiyo ni ukumbusho mzuri na tutaufanyia kazi pia.
Bana, nikushukuru sana, labda kama una lolote sasa la jumla la kuongea na watazamaji wetu.
Kikubwa tu waendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Azam TV Sports ni ndio eneo pekee ambalo unaweza kupata updates zote za michezo.
Hapo hapo kabla hujaendelea, ukifungua Azam TV au Azam Sports zinakuja akaunti nyingi.
Azam TV Sports Instagram na Facebook Azam TV Sports. Lakini kule Twitter kuna ukurasa mmoja tu unaofahamika kama Azam TV TZ ambao ndio wenyewe na mambo masuala yote. Unajua ndio maana nikwambia Azam TV ni dude kubwa. Kwa hiyo kuna Azam TV burudani, hiyo ni kwa ajili ya burudani tu. Kuna Azam TV Sports kwa ajili ya michezo peke yake.
Sawa.
Kuna Azam TV TZ masuala ya kijamii, habari, taarifa na vitu vingine vyote vinakuwa kule. Lakini promotion na bidhaa zetu na vitu vingine vyote utavipata kwenye peji zetu zote hizo.
Hivyo watu wakicomments matatizo yao pale wao mnachukua na kuwafanyia kazi?
Pale pale right away anajibiwa. Pale pale. Na swali kubwa kuelekea siku hii ni nimelipia sijaona.
Yale comments ngumu ngumu mnaziacha lakini.
Na changamoto kubwa nafikiri hata dada Mariam amezungumza vizuri, lakini changamoto kubwa watu wengi wanalipia
Okay. Okay. Muda mchache kabla.
vifurushi vyao, visimbuzi vyao wakiwa wamezima zile television. Sasa wataalamu wetu wanapotuma zile signal, anatuma TV yako imezimwa au kisimbuzi chako imezimwa, unakuwa upati channel, utakuja kuwasha hutozipata.
Oh.
Kwa hakikisha pale unapokuwa unalipia unafungua kwanza television yako, ama unamwambia nyumbani mtu hakikisha umefungua. Akishafungua wewe lipia. Kwa zikitumwa pale pale moja kwa moja inafunguka. Kwa changamoto hizi unakosa una nasoma.
Huwa unasomaga zile comments? Zile comments huwa unazisoma? Basi nikupe pole, maana huwa kuna matangazo bana wanatuma hadi mikoani na nini. Pole sana.
Ya, hiyo ni kawaida.
Kuna watu wanatangaza mambo yao kule mpaka wewe unashtuka.
Hiyo ni kawaida.
Bwana
Ni kawaida.
Bana, shukrani sana.
Sawa.
Azam TV, burudani kwa wote.